Simple the Boy leo bwana amesema yupo na Goodluck.
Ni mwembamba
Na what I know about Simple, Simple wewe na gospel mbali na mbali, lakini yetu kasema unamtafuta Goodluck. Hivi nini ambacho kimefanya umtafute Goodluck? Kwanza Simple, tuanzie hapo kwanza mzee.
Kubwa ambalo limenifanya nikutafute bana ni ishu ya mwalimu.
Mwalimu ndio.
Ishu ya mwalimu bana, kama bado mimi sijaipatia jibu hivi. Na leo huko mwenyewe hapa, hebu tuambie kisa na mkasa mpaka mwalimu akajitokeza pale kudai kwamba yale anayoyadai, na nimesikia pia licha ya kuja kugundua ametapeliwa, lakini bado anakuhitaji wewe. Uko kwenye misimamo ipi sasa kwenye yale ambayo anayataka?
Yule mwalimu alikutana na watu wa mtandaoni, matapeli wa mtandaoni. Kwa hiyo wakawa wamemwelekeza kwamba kwa sababu tapeli alikuwa anatumia jina langu, akamwelekeza niko Mwanza, kwa akaenda Mwanza akanikosa. Lakini kabla ya kuwa ameenda Mwanza, yule tapeli alimwambia kwamba Goodluck amefiwa na mama yake. Sasa kwa sababu tapeli mwenyewe ndo anajiita Goodluck, akamwambia amefiwa na mama yake, kwa hiyo akatuma 40,000 kama sehemu ya rambirambi kwa msiba. Ni tukio ambalo kiukweli sipendi kuliongelea kwa sababu linanisumbua, linaniumiza kichwa na sijisikii vizuri kwa ajili ya yote ambayo yanaendelea. Lakini baada ya kuwa ametapeliwa hivyo, baadaye akaulizia akamwambia bwana mimi niko Mwanza. Basi yule tapeli akawa amemweleza hivyo yule binti, binti katoka kwao Lindi kaenda Mwanza, katoka Mwanza kamkosa, kaja kufuatilia hapa Dar es Salaam, kaulizia atanipata wapi, kaelekezwa, kanitafuta, kanikosa. Mwisho wa siku akawatafuta wale wazee wa Mbanga wanajiita. Kwa wale wazee wa Mbanga, baada ya kuwa wamekutana naye, ndio wakamleta moja kwa moja paka kwangu, na akaeleza shida yake kwamba uhitaji wake mkubwa licha ya yote ambayo tayari alikuwa ameshatokea na yametokea kwa upande wake ni kwamba anahitaji ndoa. Na nikamsikiliza, nikamwambia nashukuru sana, ni kwamba tu umechelewa, like ungenikuta sina mchumba au sina matarajio na mtu mwingine ambaye tuko serious, basi ningekuchukua wewe kama mke wangu. Lakini kwa sababu hiyo basi akawa amenielewa, akapanda. Nafikiri walimalizana na watu wazee wa Mbanga pale. Basi ndio kilichotokea. Kwa hiyo kwa story ya huyu Mwalimu Subira, hicho ndio kilichotokea. Lakini sasa kwa sasa na wimbo mpya, wimbo ambao nimeuachia juzi. Na una siku moja nadhani. Si ndio director? Una siku moja, wimbo unaitwa Mugambo. Ni wimbo ambao wakati haya matukio yote yanatokea mimi nilikuwa ndo namalizia kumalizia final editing. Kwa hiyo mwanzo nilifikiri labda niusitishe kutoa kutokana na haya ili isije kuingiliana, watu waseme kwamba huyu ametengeneza kiki ili kutoa nyimbo. Lakini baadaye tukakaa na management tukaona bana tumuombe tu Mungu, tumshukuru Mungu kwa yote, tutoe wimbo vile ambavyo watu watafikiri ni sawa, lakini ndivyo ilivyokuwa. So kwa wale ambao wanatufuatilia sasa hivi, ingia YouTube, tuna wimbo mpya unaitwa Mugambo, Goodluck Gozbert, nimeshirikiana na kaka Boniface Mwaitege. Yes, Mungu akubariki.
Sawa, much love kwako Simple. Next time nitakutuma tena uende Ndichi kama kawaida yako uweze kutuletea story zote kubwa kutoka huko, kwa sababu of course mamlaka nilionayo niliyopewa na wenye mamlaka na yasogeza kwako pia. Utaleta stories hapo watu tuweze kuenjoy vizuri kabisa.